Vinara wa upinzani Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula waliongoza kikao cha wabunge wa muungano wa CORD na kuzindua mikakati ya kuandaliwa kwa kura ya maamuzi. CORD imezindua jopo la wataalam litakalokuwa na kibarua cha kuongoza mikakati ya kura hiyo. Kamati hiyo itaongozwa na wakili Paul Mwangi na itawajumuisha mawakili Kethi Kilonzo, Beatrice Kitui na Khelef Khalifa.
The Committee of Experts is forthwith charged with the responsibility of crafting and formulating the referendum issues. This team of experts will be increased as appropriate with regard to its workload and expertise requirements.
Duru zimearifu kuwa kikao cha leo kiliorodhesha masuala matatu ambayo sharti yajumuishwe kwenye kura ya maamuzi. La kwanza ni kubanduliwa kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC na kuteuliwa kwa timu mpya. Pia wanaCORD wanashinikiza kuongezwa kwa kiwango cha fedha kinachotengewa serikali za kaunti kutoka asilimia 15 hadi 40. Vilevile muungano wa CORD unashinikiza kugatuliwa kwa vitengo vya usalama na kutaka magavana wapewe mamlaka ya kuongoza shughuli za usalama katika kaunti zao.
That the security apparatus of the state be properly devolved to the county level so that the recruitment exercise can be comprehensively vetted and supervised by the county governments.
Kikao cha leo pia kiliafikiana kubuni kamati zingine tano zitakazoshirikisha zoezi la kura ya maamuzi, ikiwemo shughuli ya ukusanyaji wa sahihi milioni 1 za wapiga kura waliosajiliwa kama inavyohitajika kisheria kufanikisha kura ya maamuzi.
That the CORD Parliamentary Group unreservedly adopts the framework for national referendum.
Hata hivyo, swala la wabunge wanaodaiwa kuwa waasi lilijadiliwa kwa kina katika kikao cha leo. Waliopigwa darubini ni wabunge wa Pwani wanaodaiwa kuwa washirika wa karibu wa serikali. Mbunge wa Kilifi Kusini Gideon Mung'aro, ambaye pia ni kiranja wa wachache katika bunge la kitaifa, mwenzake wa Lungalunga Khatib Mwashetani na mwakilishi wa akina mama wa kaunti ya Kwale Zainab Chidzuga walidaiwa kukiuka utaratibu wa muungano wa CORD na kukosolewa kwa kuwaalika Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kwa hafla za harambee katika maeneo yao. Sasa wabunge wa Pwani wametakiwa kuandaa kikao mara moja na kumteua mmoja wao ili achukue nafasi ya Mung'aro kama kiranja wa CORD bungeni. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.